Hapa tumewaita kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, basi tunaomba Mungu. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Ikungi oye!
Oye!
Mkuu wa wilaya bomba si bomba?
Bomba!
Watamweza kweli?
Hawawezi!
Kushindana naye?
Hawawezi!
Hata wakiungana?
Hawawezi!
Mkuu wa wilaya baba lao Dr. Samia oye!
Oye!
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu viongozi mbalimbali mliopo hapa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
TARURA oye!
Oye!
TARURA safi!
Safi!
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tena kufika katika mradi wetu huu wa miundombinu ya barabara ndani ya wilaya hii. Kwa kweli ni faraja kubwa ambayo tunaendelea kujionea, mimi pamoja na wenzangu pamoja na wananchi wa eneo hili la Ikungi. Leo hii naamini yale matumaini ambayo Baba wa Taifa wakati waliwasha Mwenge wa Uhuru kwa kweli yanaendelea kuonekana ndani ya wilaya hii, na yanaonekana bila ya kuangaliwa kwa aina yoyote, kwamba mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia juu ya maendeleo ya miundombinu hii ya barabara. Naamini leo hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama kulikuwa kuna watu huku wanajaribu kumsema sema kwamba unaenda ofisi ya mkuu wa wilaya lakini yeye mwenyewe hana lami, leo hii tumeenda kuwajibu kwa vitendo kwamba tulikuwa tu tunaweka mambo sawa. Kwanza tulikuwa tukae tuhakikishe tuna jengo zuri la kufanya kazi. Baada ya kupata jengo zuri la kufanyia kazi, sasa ndio tunaanza kujenga haya mabarabara. Sasa kule kwetu nyumbani kule Dr. Mwinyi anaitwa mwenye mabarabara, na naamini na huku sasa eneo hili la Ikungi muda sio mrefu mtaanza kumwita Samia mabarabara. Samia oye!
Oye!
Samia safi!
Safi!
TARURA oye!
Oye!
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kweli sisi binafsi Wakimbiza Mwenge wa Uhuru tumejionea faraja kubwa sana, kwa sababu tunachambua ardhi yetu hii ilivyo. Barabara zetu nyingi kipande hiki ilikuwa tuna changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia baada ya kuona uvumilivu wa wananchi, baada ya kuona ustahimilivu wa wananchi, baada ya kuona hekima za wananchi kwamba bado wanaendelea kufanya harakati zao, bali huku wanasubiria barabara, kwa kweli leo hii tumeanza vizuri. Mimi niendelee kuwapongeza sana wenzetu hawa wa TARURA kwa kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu na kwa moyo mkunjufu, kwa sababu leo hii wangelikuwa hawana uadilifu, basi barabara hii tusingeiona na Mwenge wa Uhuru siku ya leo. Lakini walihakikisha kwamba Mwenge wa Uhuru uje ushuhudie kwamba maendeleo ndani ya wilaya ya Ikungi yanaendelea kupatikana kupitia sekta hii ya barabara. Na kwa kweli wenzetu hawa kupitia wizara yao ya ujenzi, kwa kweli wanaendelea kufanya kazi nzuri chini ya usimamizi wa kaka yetu Ulega. Naomba tumpigeni makofi mengi sana, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri anafanya kazi nzuri. Ndio maana hata mamlaka hizi ambazo amezipa jukumu za kujenga barabara ikiwemo TARURA, ikiwemo wenzetu wa TANROADS, na ameniambia meneja wa TARURA wa wilaya hii kwamba barabara hii hapo nayo imeshafanyiwa ukaguzi yakinifu, na muda sio mrefu wenzetu wa TANROADS nayo wataendelea kuifanyia kazi kwa kuijenga kwa viwango vya lami. Naomba tupige makofi mengi sana. Ndugu zangu, haya ndiyo matumaini. Mwenge wa Uhuru vile umefika hapa, sina shaka na ukamilishaji wa barabara hizo nyingine, na hata hii ambayo tumekuja leo hii, muda sio mrefu itaenda kukamilika kwa muda ambao wamepanga wenzetu. Hawa wenzetu wanafanya kazi nzuri sana. Unapowasemea vizuri wenzetu hawa wa TARURA, kwa kweli ndipo umemheshimisha Daktari Samia. Leo hii hawa wenzetu mara moja moja ndio ambao sisi tunapita na Mwenge wa Uhuru kuweza kuyasemea yale mazuri ambayo wanafanya. Naamini wananchi wameona kasi yao na wataendelea kuwapa mashirikiano juu ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara katika maeneo yetu. Na mimi sina shaka na kamati ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wake wa kamati ya usalama ambaye ni mkuu wetu wa wilaya. Lakini pia sina shaka na usimamizi wa mkurugenzi pamoja na viongozi wote waliopo hapa. Lakini pia tunao watu ambao wanaendelea kutusemea vyema katika vyombo mbalimbali vya kimaamuzi, akiwemo waheshimiwa madiwani wetu wakiongozwa na mheshimiwa mbunge. Naomba tumpigeni makofi mengi sana, kwa sababu na yeye ni chachu ya mafanikio haya ambayo ndugu zangu tunayaona leo hii. Yeye kama mbunge ambaye mlipa dhamana mwaka 20 na kwa kipindi hiki cha miaka 5 Kwa kweli na yeye ameweza kutumia fursa hiyo, kwa sababu kule